Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na leo nataka nikuelekeze njia ambazo zitakusaidia ama mbinu ambazo zitakusaidia kutibu nyama vizuri. Kwa kweli siku hizi nyama tunazotumia haziko salama kabisa. Kwa hivyo ni vizuri ujue namna ya kuandaa nyama. Nyama za siku hizi zinachomwa sindano, kuna chanjo kibao. Kwa hivyo ni vizuri tukazingatia uandaaji wa nyama kabla ya kutumia. Nyama haiko salama sana kama wengi tunavyofikiria, kwa sababu kama nyama ingekuwa salama basi hata maziwa ya kienyeji ingepatikana kiurahisi kabisa. Lakini leo unaweza ukashangaa unaagiza maziwa ya kienyeji inatoka mikoa mingine na bado unaisubiria. Lakini kwa nini usubirie? Kwa nini uhangaike? Ina maana tayari tumeshakumbwa na ukisasa. Njia ya kwanza ni pamoja na kutumia kitunguu swaumu pamoja na limao katika kutibu nyama. Kwenye kitunguu swaumu kuna phytochemicals ambayo inajulikana kama allicin. Allicin ni nzuri sana kwa kuua zile kemikali ama kupunguza zile carcinogenic agent ambazo zinaweza zikapelekea saratani katika nyama na kupelekea matatizo fulani fulani kwenye nyama nyekundu ama nyama nyeupe. Hivyo basi inatakiwa uchukue kitunguu swaumu vile vidogo vidogo vya kienyeji, alafu uchukue na limao ukatekate. Kwa hiyo unaweza ukakadiria kulingana na kiwango au kiasi cha nyama. Kwa hivyo vichukue vyote viwili, alafu saga kwenye blender. Ziblend vizuri kama naye blend juice, upate ule uji mlaini kabisa. Alafu tayari nyama zako ulishaziandaa kwenye mithili ya kamba, umezikatakata, zichanganye au zivuruge na ule uji, zivuruge na ule uji. Changanya vizuri, baadaye weka sehemu maji yachuruzike. Alafu oka nyama. Nyama inaokwa, tutakuja kuangalia namna ya kuandaa nyama. Kwa hivyo ushaweka mkaa kama ni mkaa, alafu waya kwa juu. Kwa hiyo unatandaza nyama zako kwa juu, endelea kuzikausha taratibu. Sio ile kuchoma kama mshikaki, hapana. Ile pale nyama inakuwa iko very contact na kala moto, inatengeneza carbon ambayo sio nzuri kwa afya na nyama haivi vizuri. Lakini ukioka vizuri ni njia salama. Aidha unaweza ukatumia oven kukausha nyama yako vizuri kabisa, baadaye unaweza ukapika ama ukala hivyo hivyo na ugali wako, inaweza ikawa vizuri zaidi. Lakini hakikisha kuna mboga za majani pembeni. Lakini njia namba mbili, unaweza ukatumia kemikali ambayo inajulikana kama bromelain ambayo hupatikana kwenye nanasi by nature, kiasili. Unaona, hii bromelain ni nzuri sana katika kutibu nyama. Mara nyingi ina uchachu, inapelekea uchachu pia hata katika nanasi. Kwa hiyo unaweza ukamenya nanasi yako vizuri, alafu ukablend ukapata ule juisi yake. Baadaye ukachukua nyama zako ukavuruga, ukachanganya na ule mchanganyiko vizuri. Baadaye ukaacha maji yakachuruzika, alafu ukabanika nyama yako. Nyama ikaangwe kwenye mafuta mengi, nyama inabanikwa, na ndio wazee wetu walivyokuwa wanafanya. Hii njia itakusaidia sana kuondoa kemikali au sumu fulani fulani kwenye nyama. Na njia namba tatu, unaweza ukatumia kemikali inayojulikana kama papain inayopatikana kwenye papai. Unachagua papai ambayo halijaiva sana, unamenya vizuri, unaiblend vizuri, unapata ule uji wake au ile juisi yake, unavuruga, unachanganyia nyama, unachanganyia nyama, baadaye unaacha maji yanachuruzika, alafu unabanika nyama yako. Au ukishindwa kupata papai bichi, basi chukua majani ya papai. Majani ya papai ni mazuri sana. Unaweza ukaiblend ukapata ile juisi yake, then ukachanganya na nyama, ukavuruga na nyama, alafu ukaacha maji yakachuruzika, ukabanika nyama yako, itakufaa zaidi. Inaenda kupunguza sumu ama kemikali kwenye nyama kwa asilimia kadhaa. Na njia nyingine namba 4 ni pamoja na kutumia kemikali fulani ambayo inajulikana kama astringent phenolic tannins kutoka kwenye majani ya chai, hii green tea unaoiona. Hasa ukipata mbichi, kwa wale ambao wanaishi karibu na maeneo hayo, I say kemikali astringent phenolic tannins ni nzuri sana kwa kupunguza kemikali kwenye nyama, iwe ni nyama nyeupe ama nyama nyekundu. Itapunguza zile kemikali ama kutupunguzia sumu ambazo zinapatikana kwenye nyama. Hivyo basi unaweza ukachukua majani ya chai au green tea ukazichemsha vizuri kama chai, ukapata ile chai, then ukachukua nyama ukailoweka mle ama ukaoshea vizuri, itakupunguzia kwa asilimia kubwa. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza njia kama nne ambazo najua kuna njia nyingi sana. Hizi njia zitakusaidia kupunguza sumu kwa kiasi chake kwenye nyama ama kemikali ambazo zinaweza zikatupelekea matatizo fulani fulani. Nyama ikaangwi, bali nyama inabanikwa.
Hii itakusaidia sana. Na unapokula nyama hakikisha unaambatanisha na kachumbari ama unaambatanisha na mboga za majani. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante na tukutane katika video nyingine. Bye bye.